Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2. Kwanza kabisa ni kushukuru wewe ambaye umechukua fursa ya kuweza kukaa katika kiti chako na katika sebule yako kuhakikisha kwamba ukisubiria kwa hamu na hamu kwa zaidi katika kipindi hiki cha Saini ya Vijana. Na ni hakika kwamba sote ambao tunatazama kipindi hiki wote sio kwamba ni wazima, ila tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali ambayo tuko nayo mpaka sasa. Tunatazama, unafikiria kwa kutazama kipindi hiki, na sasa hivi unatazama kipindi hiki, ni umuhimu mkubwa wa kushukuru kwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba na atupatia hii pumzi ambayo mpaka sasa hivi inatufikia. Ilikuwa jana na leo tena tumerejea katika kipindi hiki, basi ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sisi tumeweza kukutana tena na kuweza kuhakikisha tunapeana faida hasa katika kipindi chetu bora kabisa cha Saini ya Vijana. Moja kwa moja ni kipindi cha Saini ya Vijana. Kama ndo kwanza unafungua runinga yako ama ndo kwanza leo unaifungua Africa TV kwa mara ya kwanza, basi jina langu ni Idris Mwaita, ni mwongozaji wa kipindi hiki ambaye nitakuwa hapa takriban dakika 30 tu za muhimu za kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wa Africa TV2 unafaidika ama unastafidi yale muhimu ambayo tumekuandalia takriban katika kila siku tunakuwa hapa kuhakikisha kwamba wewe unanufaika na kufaidika na mengi kutoka kwetu. Leo kama ilivyo ada ya kipindi hiki, siko peke yangu, niko na brother wa kwetu Omari ambaye yeye yuko hapa kwa mada muhimu sana, mada ya maisha ya upendo. Maisha ya upendo ni yapi? Leo tuko hapa kuhakikisha kwamba tunagusa katika maeneo muhimu muhimu. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa kipindi hiki, basi utakuwa umeelewa na unafahamu kwa namna gani ambavyo kipindi hiki kinaleta mada zile zinazogusa maeneo muhimu hasa ya maisha yetu na maisha ya kibinadamu na maisha, yani kimsingi maisha yote yanayotuzunguka, jamii zetu zote, basi yanalengwa hapa. Leo hii tumeona dunia imechafukwa sana na mambo, upendo hatuna, hatujui maisha ni nini, lakini maisha ya upendo kiujumla wake pia hatuna. Watoto wetu wananyanyasika, familia zetu zinateseka, wame kwa wake wanapigana bila upendo, hatufahamu tatizo liko wapi. Lakini leo niko na brother wa kwetu Omar, amekuja kutueleza zaidi kuhusiana na swala zima la maisha ya upendo. Brother wa kwetu, kwanza kabisa kabla ya kuendelea popote, kipindi ni Saini ya Vijana.
Naam, sahihi.
Mimi leo nitafurahika sana wakati tunatimisha kipindi hiki, basi ukadondosha saini yako katika karatasi langu, kwa sababu ni muda mrefu kukuona na ni miongoni mwa mabrother ambao niliwahi kufanya nao vipindi nikapata madini makubwa sana.
Inshallah. Ya,
Leo niko na wewe tena, alhamdulillah rabbil alamin, bado tuko hai na tunafikisha tena ujumbe kwa mara nyingine.
naam, jambo la kumshukuru Allah, alhamdulillah.
Sawa, kwanza kabisa hebu jitambulishe kwa watazamaji na utuambie wewe ni nani, na leo tuko hapa kujadili kipindi hiki cha Saini ya Vijana na katika mada ya upendo, na tuweze kuanza kile ambacho tuko nacho mbele yetu. Karibu.
Naam, shukran. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa jina naitwa Wakwetu Omari, ni mwanafunzi wa chuo cha diplomasia. Kiufupi ni hivyo, lakini nimefurahi kuhudhuria katika kipindi hichi cha Saini ya Vijana kwa sababu historia ya maisha yanaanzia katika ujana na furaha ama upendo unajengwa katika umri wa ujana.
Naam. Kabisa.
Kwa hiyo unaweza kuacha upendo katika ulimwengu na unaweza kuuendeleza upendo katika ulimwengu na unaweza kuuchafua upendo pia katika ulimwengu katika level hii ya vijana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunataraji baada ya kipindi hichi vijana wawe ni sehemu ya upendo katika ulimwengu na katika jamii zinazowazunguka.
Shukran sana brother wa kwetu. Mimi huwa nilikwambia wakati nafungua kipindi hiki huwa na enjoy sana nikiwa na wewe kama haya, kwa sababu na napataga madini makubwa sana. Na mtazamaji wa Africa TV2, ndivyo hivyo ambavyo tunaanza kung'oa nanga hii hapa na kuelekea kule ambapo tunahitaji madini haya yafike huko kwako ulipo, kuhakikisha kama unanufaika na hiki kipindi hiki katika siku hii ya leo. Na saini yako basi utaitia hapo chini katika kurasa zetu mbalimbali ambazo unatufuatilia kupitia Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Africa TV2, TikTok pia tupo kila nyanja ya teknolojia ambayo inapatikana katika ulimwengu, mpaka website unaweza ukatufuata pia huko ukatufuatilia na ukapata kunufaika na mengi ambayo yanatoka kwetu kama Africa TV2. Brother wa kwetu, tuanzie hapa.
Naam, naam.
Hapa nikisoma jina la hii mada ni maisha ya upendo, lakini naona kuna vitu viwili vikubwa ambavyo vimeambatana sehemu moja.
Sahihi.
Tuna maisha afu tuna upendo. Labda kwa kuanza tuanze na maisha yenyewe. Maisha ni nini hasa?
Maisha nasema ni mfumo wa mwanadamu ambao unamzunguka kwa kila siku ama kwa siku nzima.
Naam.
Kwa Kadri anavyoamka, anavyoingia katika asubuhi na mchana, kisha anakuja kulala.
Mm. Naam.
Yaani huo ni mfumo wake wa siku nzima.
Mm.
Kwa hiyo ndio tunachukulia ni tunasema ni maisha.
Mm.
Na tukienda mbali tukisema kuhusiana na dini, ndio maana tunaleta hii dini moja kwa moja kwamba dini ni mfumo wa maisha.
Naam. Mm.
Kwa hiyo ukiangalia katika Waislamu ndani ya vipindi vitano kuanzia asubuhi mpaka jioni jua linakozama, kwa hiyo anakuwa katika mzunguko wa mfumo wa maisha.
Mm. Naam. Mm.
Kwa hiyo hapa tunakuja kupata maana kwamba hakuna mtu, kuna watu wanasema wao hawana dini, lakini kwa kulingana na definition ya maisha ama kulingana na mzunguko wa harakati ya kila siku, tunaona kwamba kila mtu ana dini kulingana na mfumo wake wa maisha aliojiwekea.
Naam.
Kwa hiyo kadri ya mtu anavyoamka, anafanya nini na atafanya nini, hayo ni maisha ambayo aliyojipangia.
Sasa. Naam. Mm.
Na mtu ukishindwa kujipangia maisha, basi utapangiwa. Leo hii watu wako magerezani, wako mahabusu kwa sababu wameshindwa kufuata utaratibu wa maisha.
Mm.
Kwa hiyo kule wameenda kupangiwa maisha ili wakikubaliana na hali ya kimaisha wanaotakiwa kuishi katika ulimwengu warudishwe katika jamii. Kwa hiyo maisha ni mfumo ambao anakuwa nao mwanadamu katika harakati zake za kila siku, ni mfumo sahihi.
Sasa ambao ni mfumo sahihi.
Kwa hiyo kuna mfumo ambao si sahihi na mfumo sahihi, na ulimwenguni tunaitakiwa tuishi katika mfumo sahihi ili tuweze kuwa na upendo katika jambo ambalo linalokuja mbeleni.
Mm. Sasa maisha yanatujumuisha katika nyanja tofauti tofauti, lakini nyanja kubwa zaidi ili tuweze kufanikiwa na maisha haya yawe ya burudani na starehe kama ambavyo tunatarajia yawe maisha sahihi, lazima kuna kitu upendo. Hebu tuone upendo kwanza ni nini, alafu tuje tujumuishe hili neno moja.
Ndio. Upendo sasa, hapo tunakuja kuangalia yale matendo ambayo yanaendana katika ule mfumo wako wa maisha sasa wa kila siku, kwamba umeamka asubuhi.
Naam. Mm.
Kwa hiyo baada ya kuamka asubuhi unafanya nini? Kwa mila zetu za Kiafrika tunazoea kusalimia ndugu, jamaa na majirani wote wanaotuzunguka.
Mm. Naam.
Kile ni kitendo tayari kinachojenga upendo baina ya jamii inayokuzunguka.
Mm.
Kwa hiyo upendo ni vitu ambavyo vinapatikana ndani ya maisha, viwe vizuri ama viwe vibaya.
Sasa.
Kwa hiyo na unapoamka asubuhi, unapomsalimia jirani yako au unaposalimia watu ulioamka nao katika nyumba, hiyo inajenga upendo.
Naam.
Na ni tofauti na mtu anavyoamka anaondoka bila kuzungumza na mtu.
Sasa.
Na hii inajenga kwamba watu wanaweza kujua, watu wanaweza kujiuliza huyu mtu kaamka au hajaamka, mbona hana tabia hii?
Mm.
Huyu tabia yake inajulikana kwamba akiamka lazima asalimie watu. Kwa watu wanapata wasiwasi kulingana na ule upendo ambao uliutengeneza baina yako wewe na wale watu ambao wanaokuzunguka.
Naam. Sasa.
Na upendo unaenda mbali zaidi, sababu unaenda mpaka katika kujenga familia na kujenga jamii ambayo ilikuwa ni bora zaidi.
Mm.
Kwa hiyo baada ya upendo kujengwa katika familia yako, tuna vitu viwili hapa watu ambao tunatakiwa tutofautishe.
Naam. Mm.
Leo hii vijana wengi tunalalamikia serikali.
Naam.
Sasa ukiangalia serikali haimfundishi mtu upendo, haimjengei mtu upendo, ila upendo unajengwa katika familia.
Kabisa.
Kwa hiyo maisha bora, upendo ni vitu ambavyo vinajengwa katika familia. Kwa hiyo baba na mama ni watu sahihi kujenga upendo kwa kijana ambaye huyo kijana atakuwa ni impact kubwa kwa jamii ya kesho ama kwa jamii ya sasa hivi.
Mm. Sasa.
Kwa hiyo ule upendo ambao atakaojengiwa yeye ndio atakayekuja kuujenga katika serikali.
Mm.
Ukisikia mtu si mwadilifu, basi ni mtu ambaye hakujengiwa upendo katika familia yake.
Sasa. Mm.
Ukisikia ni mtu anakula rushwa, mtu anafanya vitu ambavyo si sahihi katika ulimwengu, athari inaanzia mbali, inaanzia kwamba kipindi kwenye jamii yake alikotoka kalelewa vipi.
Naam.
Kwa hiyo hivi vitu ni vitu ambavyo vinaendana pamoja kati ya maisha na upendo, haviwezi ku separate na bali inatakiwa viwe cooperated moja kwa moja, kwa sababu ni vitu ambavyo vinakuja kujenga impact katika ulimwengu.
Mm.
Leo hii tumeona jana rais wa Uganda kazungumzia masuala ambayo yanachafua mila na desturi za Kiafrika.
Mm. Naam.
Sasa ile ni upendo ambao aliokuwa nao yeye katika watu wanaoongoza, ni upendo aliokuwa nao yeye katika vizazi ambavyo vinavyokuwa, kwa sababu mila tunazopandikiziwa si sahihi kwetu.
Mm. Sasa.
Kwa hiyo mila zetu sisi ni bora zaidi kushinda wao.
Kwa hiyo kwa nini tunazipoteza? Kwa sababu kuna watu inaonekana hawakulelewa katika maisha ya upendo. Kwa hiyo sasa tunatakiwa turudi katika maisha au katika mfumo wa maisha wa upendo ambao tulitakiwa tuwe nao.
Maana bado tunapoteza ule mfumo sahihi wa maisha.
Yaha, na maisha ya upendo hayajengi kwa mtoto. Maisha ya upendo yanaanzia katika mume na mke kabla hawajapata mtoto. Wao wanaishi vipi na waliishi vipi na wanaishi vipi. Unakuta leo hii ni kilio kikubwa, vijana wengi wanaingia kwenye ndoa, lakini ukiangalia katika taraka nyingi zinaongozwa na vijana, na bahati mbaya ni vijana wasomi. Sasa ukiangalia tukirudi nyuma kwenye miaka 80 ambao mimi sikuwepo, lakini tukiangalia historia, watu walikuwa wanaishi katika ndoa, unasikia wana miaka 20, wana miaka 20 ndani ya ndoa, wana miaka 30 ndani ya ndoa.
Sasa.
Lakini leo hii sasa tunakuja kwa vijana ambao wana degree, wana masters, wana PhD, hawafikishi miaka 10 ndani ya ndoa bila migogoro mikubwa zaidi, na hatimaye wanakuja kuachana. Sasa wanakosa ule upendo. Na wanakosa vipi upendo? Ni kulingana na wao, malezi yao ilikuwa ni changamoto kufikia hapo walipo. Kuna watu wenye degree, wana masters, lakini wana maisha ya furaha na wana maisha ya upendo na wana affect ule upendo kwa watoto zao ili iweze jamii kuweza kunusurika.
Sawa sawa.
Yeah.
Shukran sana brother wa kwetu. Mimi nimepata faida kubwa hasa katika swala zima la upendo. Siku hizi imekuwa familia nyingi tunalia sana na upendo, kwa sababu imekuwa ni dhana sasa kwamba mtu akioa na leo akaacha basi ni sawa, lakini imekuwa pia mzazi kumpiga mwanaye aliyemzaa pia hata kwa kumchoma na kitu kuona tabu pia imekuwa ni changamoto kubwa.
Yeah.
Lakini nini ambacho kinanipa picha kuhusiana na hichi ambacho umekizungumza? Ukichukua maisha afu ukachukua na upendo, unapata kitu kimoja kizima kikubwa. Hebu labda tuzungumzie, ufunguke zaidi hasa katika eneo la maisha ya upendo sasa yenyewe.
Sahihi.
Maana tulizungumza maisha, tukazungumza upendo.
No, yeah.
Maisha ya upendo hasa kwa ujumla wake, tukichanganya maisha yetu tukajumlisha na upendo, nini kinapatikana hapa? Ni umuhimu gani utapatikana? Ni faida gani zitapatikana katika maisha ya upendo? Lakini kabla ya hilo, brother wa kwetu, tutaenda mapumziko mafupi, alafu tukirejea hapa tutakuja kuzungumzia, kuangazia hili ambalo tunalizungumza hapa.
Ndio.
Mtazamaji wa Africa TV2, tukapate break fupi ambayo itatupa fursa ya kuweza kutafuta yale maziwa ya Asas ama kuchukua vitafuno, mandazi bora ama chapati kutoka katika unga chapa Azam, ambavyo vitatufanya tulainishe kona tuweze kuhakikisha kwamba tunarudi kusikiliza mada hii kwa uzuri na kuhakikisha kwamba tunaondoka na saini kubwa kutoka katika kipindi hiki cha Saini ya Vijana. Mimi ni Idrisa Mwaita, tuende katika mapumziko mafupi afu tutarejea. Naam, mtazamaji wa Africa TV2, ni kukaribisha tena katika ungo ya pili ya kipindi hiki. Ama hakika ni kipindi cha Saini ya Vijana, kipindi ambacho kinaangazia maeneo mbalimbali hususan maeneo ya vijana na maisha, vijana na jamii zetu, vijana na kila kitu, kwa sababu tunafahamu vijana ndio kila kitu katika nchi kwa ujumla na ndio nguvu kazi. Ama hakika vijana kama nguvu yao itakuwa chini, basi tutakuwa na taifa ambalo linawezekana likawa bovu zaidi. Lakini kwa sababu tunajua umuhimu wa vijana, na sisi tumekuja na kipindi hiki kuwalenga vijana hasa. Lakini kipindi hiki kiko kwa jina gani? Saini ya Vijana. Kijana, umesaini kuwa kijana bora? Hili ni swali la msingi sana. Kipindi hiki hakika kitakuwa ni funzo kubwa kwako wewe kijana, na kuhakikisha kwamba tunafaidika na mengi ambayo yanatoka katika kipindi hiki. Leo niko na brother wa kwetu Omar, ambaye yeye hasa ndiye anatupitisha katika mada ya maisha ya upendo. Brother wa kwetu,
Naam.
umenigusia kuhusiana na maisha, umenigusia kuhusiana na upendo. Hasa tukijumlisha haya maneno mawili alafu tukayaita maisha ya upendo, tunapata fikra gani? Tunapata nini? Tunapata kuelewa kitu gani? Na anayetutazama anaelewa ni nini tunazungumzia kuhusiana na maisha ya upendo. Karibu.
Naam, tukichanganya hiki kitu kikawa kitu kimoja, maisha ya upendo, hatuwezi kuwa na maisha ya upendo kama hatuna huruma. Kwamba mimi nisipokuhurumia wewe na wewe usiponihurumia mimi, hatuwezi kuwa na maisha ya upendo.
Naam.
Na hichi kitu tumeiacha hadithi ya Mtume. Mtume katuambia kwamba ipende nafsi ya mwenzako kama unavyoipenda nafsi yako.
Naam.
Kwa Kwamba wewe ukipendelea kula kitu, ukipendelea maziwa ya Asas kunywa lita moja, basi mpendelee na mwenzako anywe lita moja ile ile.
Mm. Pamoja. Sasa.
Sio wewe unywe lita moja yeye umpe robo.
Mm.
Hapo hatuwezi kupata maisha ya upendo. Kwa hiyo maisha ya upendo ni lazima yawe na huruma baina yetu.
Kabisa kabisa. Mm.
Tukihurumiana basi tutakuwa na maisha ya upendo.
Sasa.
Lakini tusiwe vikwazo katika maisha ya watu wengineo. Yaani mimi nisiwe sababu ya kuwa chuki ya maisha ya mtu mwingine.
Mm.
Kuna mtu kafanikiwa ama kuna mtu anaenda kufanikiwa, kwa hiyo mimi nikaenda kuwa kikwazo ili asiweze kufanikiwa. Kwa hiyo hapo tunaenda kuondoa ule upendo ambao unapatikana ndani ya maisha, ila mimi niwe sababu ya mafanikio ya mtu mwingine ili tuweze kujenga maisha ya upendo.
Naam. Sasa.
Na jambo jingine, si kila jambo la kulichukulia ile serious kwamba kila kitu upanic. Yaani kuna mambo mengine ya kuyapuuza ili tuweze kusonga.
Mm. Sasa.
Yaani lazima tusomane tabia tulizonazo.
Mm.
Sisi si malaika, sisi ni wanadamu, wanadamu tunakwazana, kuna mahala tunafika tunapishana kauli.
Kabisa kabisa kabisa. Mm.
Kwa hiyo ikifikia hatua hiyo, basi kwa kuwa mimi nilishajua huyu mtu yuko tayari, yuko ndani ya tempa, basi hebu mimi nipuuze lile jambo ili tuweze kufikia lile lengo la maisha ya upendo.
Mm. Sasa.
Kwa hiyo kama nikiweza kufanya vitu hivyo vitatu kwa haraka haraka, nikiwa na huruma, nikiwa si kikwazo katika maisha ya mtu na nikipuuza baadhi ya mambo, tunafikia katika lengo la maisha ya upendo.
Naam. Sasa.
Unajikuta kwamba mko kwenye daladala, umeingia sasa, uliokuwa naye karibu yuko na mawazo, yuko mbali, si lazima kumbugudhi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo msalimie, mwache, endelea na safari, hatimaye imefika. Kwa hiyo ukimbugudhi, basi mtatupiana maneno ndani ya daladala, kwa watu wote mule watakuwa wana concentrate na nyinyi badala ya ku concentrate na safari.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta safari hamfiki kwa sababu wewe tu umeshindwa kupuuza baadhi ya vitu ambavyo vinavyoendelea katika ulimwengu.
Sasa.
Kwa hiyo ni mambo muhimu sana na ni mambo madogo, ila ni mambo magumu kuyafuatilia na kuyafanya.
Sasa. Mm.
Kwa hiyo tukiwa na huruma, tukiwa na ile si kikwazo, ni kikwazo, ni sehemu ya mafanikio ya mtu na sio kikwazo ya sehemu ya mafanikio ya mtu, tunaweza kuwa na maisha ya upendo kwa ujumla.
Mm.
Kwa hiyo
Umezungumza neno kubwa sana brother wa kwetu, ili neno huruma.
ndio.
Nikilitafsiri napata picha pana na mambo mengi ambayo yanaendelea hasa katika jamii zetu hii leo. Huruma imekosekana hasa kwa wazazi pia.
Yeah.
Wazazi wamekuwa changamoto kubwa sana hata kwa watoto wao waliowazaa kwa sababu ya kukosa huruma. Sitaki kwenda sana kwenye huruma kwa sababu tunaweza tukafungua mada kubwa na kipindi chetu ni kifupi.
Sahihi.
Hii ni sehemu pana sana, lakini nitaomba tuiguse walau kidogo. Maisha ya upendo, huruma kwa nini inakosekana? Sababu ya ukosekanaji wa huruma katika maisha ya upendo ni ipi hasa? Nini kinakosekana hapa ndani?
Na ulichokisema ni sahihi kwa sababu leo hii wazazi wametuzaa, lakini wanatujenga kwamba nenda ukifanikiwa rudi usaidie familia yako, ila sio uende kusaidia jamii.
Mm. Naam. Naam. Mm.
Leo hii mimi ninaitwa Wakwetu, si mzaliwa wa Dar es Salaam, si mzaliwa wa Mtwara, wa Mwanza, wa wapi, lakini kila ninapofika ninaitwa jina moja hilo hilo Wakwetu, kwamba ni wakwao, na ndio anatakiwa hayo maisha yetu sisi vijana ama wanadamu katika ulimwengu.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo kijana anatoka nyumbani anaenda kutafuta, akifanikiwa anafikiria kwamba anatakiwa ajisaidie yeye na asaidie watu wa nyumbani kwake, si watu wengineo.
Mm. Watu wa nyumbani. Sawa sawa.
Sasa hii ni changamoto. Ukiangalia wakina waasisi wa nchi hii, wakina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yani walipambana kwa ajili ya jamii, hawakupambana kwa ajili ya familia yao.
Mm. Naam. Sasa.
Alizaliwa Butiama huko, lakini alikuja kupambana Dar es Salaam kutafuta uhuru wa nchi hii.
Mm. Sasa.
Lakini leo hii sisi watu wote tunaishi tunafanya movement bila changamoto ya aina yoyote, lakini kaenda kazikwa Butiama.
Mm. Sasa.
Leo hii hayupo, lakini tunaendelea kunufaika na kile alichokipambania.
Mm.
Kwa hiyo na yeye angekuwa ni miongoni mwa watu wa kupambania familia zao, familia yake, tusingefika katika hali hii. Kwa hiyo wazazi wana nafasi kubwa kujenga huruma katika vijana au katika jamii ambayo inayotuzunguka.
Sasa.
Na kama ulivyosema, ukiangalia mitaani, yani ngoma Kigoma, sio wanaita Kigoma kikipita, mzazi anamwacha mtoto anakimbilia huko.
Mm. Mm.
Kwa huyu mtoto Anakosa baadhi ya vitu. Kwa hiyo anajua kabisa maisha ni kumwacha mtu na kukimbia ambapo unastahiki wewe kwenda. Kwa hiyo ile huruma inakuwa inakosekana moja kwa moja.
Mtazamaji wa Africa TV2, mada hii inagusa moja kwa moja mezani kwako. Kama wewe ni mzazi, ama hakika maisha ya upendo yanawezekana yamechukua nafasi gani katika nafsi yako. Chukua hili, chukua kalamu na karatasi, alafu hakikisha umesaini kama kipindi kinavyosema saini ya vijana. Leo hakikisha umesaini kwamba maisha ya upendo yatakuwa ni mwanzo leo. Kama ulikuwa umeyakosa, basi yawe mwanzo leo katika familia yako, na yawe mwanzo, kwa sababu yanapokuwa katika familia yako ndio yanatoka zaidi kwenda katika jamii ambazo zinatuzunguka. Kile ambacho unakifanya wewe kizuri kinaigwa na wengi ambao wanatamani kufanya kama hicho ambacho unakifanya. Leo tunafundisha nini jamii yetu na tunafundisha nini watoto wetu? Ni jambo la kujifunza zaidi kama wazazi na walezi ambao tumo katika maisha haya. Kama alivyozungumza brother hapa, maisha, nchi hii inajengwa na familia. Wazazi wawili, baba na mama, ndio wanaoenda kwenda kujenga taifa. Manake baba na mama wakikosa maadili na maisha mazuri au maisha ya upendo, ndio yanapelekea changamoto kubwa katika taifa tulionalo hii leo. Tunaona changamoto nyingi.
Yeah.
Mzazi aliyemzaa mwanaye ameweka miezi 9 tumboni, anamtupa chooni. Ni jambo kubwa la kusikitisha sana, kiasi kwamba inaonekana dhahiri maisha ya upendo toka alipotokea huyu ni changamoto. Maisha ya upendo yalikuwa ni mtihani. Lakini tunapata picha brother, kwamba leo hii maisha ya upendo hajachukua nafasi zaidi kama kutokuwa na huruma.
Yeah.
Manake vitu hivi vimechukua nafasi kubwa zaidi katika mioyo ya jamii inayotuzunguka. Lakini swali langu ni kwamba nini kimekosekana kwenye haya maisha ya upendo brother wa kwetu? Tukiwa tuko mwishoni kabisa mwa kipindi hiki, nini kimekosekana hasa? Alafu pia utuambie matatizo gani ambayo mtu asipokuwa na upendo katika maisha yake, familia yake, jamii yake, nini hasa kinaweza kikaja kikawa kikubwa, hatari kubwa kutokea katika maisha yetu ya mbele?
Yeah. Hapo kilichokosekana, kitu kikubwa ni malezi, na malezi pia yanaanzia mbali, kwamba kabla hawajakutana watu wawili, mwanamke na mwanaume, ama baba na mama, yale maandalizi yao ya kukutana ndio anafanya maandalizi ya kwenda kulea mtoto. Kwa hiyo mimi leo hii natafuta mchumba, nimeenda sehemu ambayo si sahihi ya kupata huyo mchumba, au nimejikuta tu kwamba wakati umefika nafanya maamuzi ambayo si sahihi ya kwa kuwa bwana tayari fujo ni nyingi, oa oa, nimefanya maamuzi si sahihi, basi naenda kuandaa kitu ambacho si sahihi pia.
Naam. Sawa sawa.
Unajua, unapochukua mbegu ya dukani ambayo iko kwenye package nzuri ukaenda ukaipanda, haiwezi kuathiriwa kwa haraka sana na mdudu kwa sababu tayari imeandaliwa. Lakini unachukua mbegu ya dampo moja kwa moja umepanda, mwisho wa siku unajikuta haijamea vizuri kama inavyotakiwa.
Sawa sawa.
Sasa ukiangalia maisha ya uchumba na maisha ya ndani ya ndoa ni tofauti. Sasa haya yote ni maandalizi ya malezi ambayo watu wamekosekana.
Sawa sawa.
Na ukija ukimalizia katika masuala ya malezi, leo hii watu wote tuko busy katika masuala ya kimtandao. Ukiingia nyumbani unakuta baba yuko busy na game, mama yuko busy na TikTok. Sasa mtoto anabaki anafanya nini? Kwa unakuta mtoto labda yuko na dada wa kazi, ambayo dada wa kazi ana malezi tofauti na ambayo nyinyi mngepanga kama future ya mtoto wenu. Baba anatoka saa 1 anaingia saa 1. Mtoto tayari kishachoka anaenda kulala. Kwa kama mzazi anatoka saa 1 amerudi nyumbani saa 10, ana muda mzuri wa kukaa na mtoto wake, kumlea mtoto wake, kumsikiliza changamoto za mtoto wake, kaenda shule, kapata changamoto zipi, nini tatizo katika masomo, anajua. Kwa hiyo analelewa katika mfumo ambao uliokuwa ni mzuri. Kwa hiyo swala la malezi limekuwa ni changamoto kubwa.
Sawa sawa.
Na jambo jingine hilo la athari ambayo tutakazozipata kama watu hatukuwa na maisha mazuri ya upendo. Mtume amesema kwamba tunayoyafanya ndivyo tutakavyofanyiwa. Yaani tusipokuwa na upendo kwa mtu, basi na sisi hatutopata upendo kwenye jamii.
Turudie kauli.
Tutakayoyafanya ndivyo tutakavyofanyiwa.
Tunayoyafanya
Tunayoyafanya ndivyo tunayofanyiwa, na kwa hiyo tukifanya wema tutafanyiwa wema na sisi.
ndio ile mtenda utendwa.
Umeona? Ama watu wengine wanasema kwamba ni ile theory ya physics kwamba any reaction sijui is equal to nini. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo, mtenda hutendwa.
Sasa
Kwa hiyo tunapotenda mema katika jamii, na sisi ndivyo tutakavyotendewa yale mema katika jamii.
hapo hapo brother wa kwetu, muda wetu umetuishia, lakini hapo hapo naomba uunganishe ni ujumbe gani unawaachia watazamaji wanaotutazama hivi sasa, hasa katika mada yetu ya maisha na ya upendo.
Naam.
Nini ambacho unatuachia katika siku hii ya leo tuweze kutamatisha kipindi hichi?
Kama tunavyofahamu ni saini ya vijana, na saini ni kitu hatari, ni kitu cha faida sana katika ulimwengu huu.
Naam.
Nishauri vijana wenzangu, tukijenga maisha ya upendo muda huu, basi tumeijenga Tanzania mpya, tumeijenga Tanzania yenye maendeleo, tumeijenga dunia yenye athari kubwa katika ulimwengu. Kwa hiyo tutaacha legacy kwamba tunavyowakumbuka wazee waliopita, basi na sisi tutakumbukwa kwa maneno mazuri.
Naam.
Lakini nikimalizia kitu kidogo cha mzee wetu Mwinyi, anasema maisha yetu ni historia. Kwa hiyo tuache historia nzuri itakayohadithiwa na watu. Kwa hiyo tukiishi maisha ya upendo, basi tutakuwa ni historia nzuri itakayokuwa inahadithiwa kwa watu ambao watakaokuja nyuma yetu.
Sawa. Shukran sana brother wa kwetu Omar, naomba udondoshe saini yako hapa, kisha na wewe umeingia katika orodha ya waliosaini siku hii ya leo.
Naam.
Mtazamaji wa Africa TV2 na mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Saini ya Vijana, ni saini ambayo ikidondoka kutoka kwa brother wa kwetu Omari kuhusiana na swala zima la maisha ya upendo. Na leo ni siku muhimu sana ambayo wewe mtazamaji napata fikra kubwa kwamba umenufaika vya kutosha na kipengele hiki na mada hii, hasa katika maisha ya upendo. Tumeona maisha ni nini na tumeona upendo ni nini, lakini haikutosha, maisha ya upendo kwa ujumla wake tumeangazia ni nini. Jina langu ni Teresa Mwaita, ndiye mwongozaji wa kipindi hiki, na leo hii nimetamatisha kipindi hiki kwa saini ya brother wa kwetu Omari. Mimi nikutakie tu uangaliaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa kwetu Africa TV2. Nikutakie usiku mwema,